Kubaliana. Mimi binafsi sijampokea wala sijamridhia kama kuridhia. Hivyo basi nataka huyu ndani aondoke. Kama ni kuingia nginja nginja, nataka huyu ndani aondoke nginja nginja.
Sasa nikwambie yule aswali hata Idi. Haswali hata Idi mosi yule. Sio kwamba ataswali Idi zote, ile Idi ya kwanza pia haiswali.
Mama umepoa. Kidera cha sikukuu cha kuhusu.
Wewe si unajua?
Tulikuwa tuende jikoni tuende kwenye kikao.
Yaani katika maisha haya lazima uwe na fitina. Bila fitina uishi. Fitina yule nitamfitinisha mpaka ataiona hii dunia ngumu.
Nimefanya mpaka nimeganda.
Twende twende.
Ndugu yangu Islam,
No.
nafikiri kuna jambo bado sijalielewa vizuri. Kama tunavyojua, tulipokea barua ya posa ya ndugu yetu, lakini mpaka sasa imepita muda kidogo, sijaona taratibu zozote zinazoendelea. Na mimi ujio wangu hapa nataka ni mfahamu kwanza huyu kijana ambaye anataka amuoe ndugu yetu. Kama unavyojua, ndugu yetu tumemlea katika misingi ya dini, kwa hiyo tunapaswa tumpe kijana ambaye ana taratibu za kidini. Tusiwe tunamtupa tu, tuozeshe, tusitupe. Kwa hiyo na pia kuongea hivi usidhani kama labda nina wasiwasi na wewe, kwa sababu najua unamfahamu vizuri tu. Kwa hiyo unaweza ukasema da bro, mbona anataka kujaji sana, nataka kujua huyo mtu kwa maana mashaka na mimi. Hapana, ila nataka nijiridhishe na mimi kama kaka wa familia nimfahamu huyo kijana, kwa sababu bwana yeye yule binti anatoka katika mikono ya wazazi wake, anatoka katika mikono ya kaka zake, anaenda kuingia katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo yule mume ndio ana dhima kubwa na huyu binti. Kwa hiyo ikitokea tumempa mtu ambaye hana taratibu za kidini, hata sisi tunaingia katika dhima. Kwa hiyo nataka nimfahamu huyu kijana, taratibu zake zipoje, je, ana mwenendo mzuri wa kidini? Ni hilo tu
Kama ulivyosema kaka yangu, kwanza mimi nikupongeze na niendelee kukuombea dua, Allah akuzidishie hivyo hivyo kwa namna unavyotusimamia, unavyotujali. Mimi nikuondoe wasiwasi tu. Yule kijana kesho biidhnillah tabaraka wa taala mimi nitamleta hapa ili umuone ujiridhishe kaka yangu.
basi. Inshallah, tuseme inshallah.
Inshallah. Naam, kaka.
No.
Kama tulivyozungumza jana, huyu ndio yule bwana nilikwambia kwamba nitafanya juu chini ili nimlete leo uweze kumuona na uweze kujiridhisha. Huyu ndio bwana Abdul. Abdul, huyu ndio kaka yangu anaitwa Samir. Kwa hiyo mimi nadhani kikao hiki mkubwa ni wewe. Kwa kuwa nishakutambulisha, basi nakuachia ulingo.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana, jisikia uko nyumbani.
Asante sana. Asante.
Ni kweli mimi ndo nilitaka kukufahamu, na kama unavyojua sisi katika familia yetu tumezaliwa watatu tu, na bahati mbaya na bahati nzuri Mwenyezi Mungu baba yetu alishamchukua mbele za haki. Kwa hiyo tumebaki na mama yetu, na nilifarijika sana niliposikia kwamba mdogo wangu analetewa barua, na tunashukuru Mwenyezi Mungu barua yako tumeipokea. Lakini nikamuuliza ndugu yangu, mbona huyu kijana ambaye amemchumbia ndugu yetu amekaa muda mrefu sana, hatujui tatizo ni nini? Labda kuna mitihani imetokea. Kwa hiyo hicho cha kwanza kwanza nikifahamu, je, kuna tatizo lolote hapa?
Unajua bwana shemeji, tatizo hakuna. Ila swala kubwa ambalo linafanya ili swala tulicheleweshe ni katika mambo ya riziki. Kidogo katika mambo ya riziki imeyumba. Sasa ndio maana navuta muda kidogo, naamini Mwenyezi Mungu atajalia katika hili, basi tutalikamilisha tu.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, na ukizungumzia swala la riziki, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mungu mwenyewe ndio anapanga kwamba leo nakupa, leo sikupi. Kikubwa ni jitihada ya kutafuta. Sisi hatuwezi tukazuia ndoa isiwepo kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakujalia riziki wewe, kwamba kipato chako kinasuasua, sio unapata kidogo. Hapana, sisi hatutozuia hiyo ndoa kutokufanyika. Faraja yetu, furaha yetu ni kumuona ndugu yetu ameingia katika nusra ya dini. Kwa hiyo chengine ambacho nataka kukifahamu kutoka kwako, sisi familia yetu alhamdulillah, mzee wetu ametulea katika misingi ya dini, na usia wake mkubwa alituambia endapo kama yeye atawahi kuchukuliwa na Allah, ametubakishia mdogo wetu wa kike, sisi ndio watakuwa wasimamizi wa yeye. Kitokea anataka kuolewa, idhini tunatoa sisi kaka zake. Kwa hiyo pia tuangalie yule mtu ambaye anataka kumuoa. Je, ana misingi ya dini? Anaswali? Anafunga? Heshima zake ni nzuri? Hicho ndo ambacho nataka kukifahamu. Je, uko katika swala la ibada unalizingatia swaso?
Swala la ibada alhamdulillah, nashukuru. Nga na swali Bwashimi hapa nakutana naye sana katika ibada. Na hata huo msikiti unaojengwa hapa hapa barabarani mimi ndo nasimamia.
Mashallah, mashallah.
Mashaallah.
Na kabla msikiti huo kuna ule msikiti wa mbele kule.
Masjidi Tauba bwana.
Tauba.
Yes, ule mimi nilikuwa mweka hazina.
Mashaallah.
Mashallah, ni vizuri basi.
Jambo zuri.
Na nimeangalia pia katika familia ambayo naweza nikapata mke bora, hapa nimeona naweza nikapata. Kwa hivyo katika hilo Bwashemeji usitie shaka, tumwombe Mwenyezi Mungu tu heri izidi kuwepo.
Ndio.
Naamini wewe ndo mtu sahihi wa kunikabidhi jiko. Naliona kabisa ile swala. Tena Bwashemeji, ni kuongezee kitu. Namuomba Mwenyezi Mungu kesho siku ya kiyama tufufuke hivi hivi tulivyokaa hapa. Ushaelewa Bwashemeji?
Inshallah.
Nyinyi pepo yenu iko hapo, ya kwangu iko hapa, na mke wangu tumetulia, basi naamini mambo yatakuwa mazuri tofauti na hapa tulivyo.
Amina inshallah.
Ndio kubwa.
Allah tabariki.
Inshallah, amina amina. Hii familia mimi nimeipenda sana.
Hata kikao.
Nimeipenda kupita ninavyozungumza. Bwashemeji bwana, hivi tulivyokaa hapa na huo mkao. Yaani nahisi kama ndio ile siku unanikabidhi jiko.
Ana vituko sana.
Karibu ndugu yangu, tuombe kheri.
Da, asante sana.
Hayo ndo mambo ambayo tunaomba na litafanyika inshallah.
Hata uogopi wewe. Unajua mimi ni mwanafunzi, alafu ni kipindi cha Ramadhani.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Mtoto na sauti tamu ya kasuku yenye mirindimo ya chiriku. Basi jistiri na mapanyabuku, wasiniibie penzi langu mimi kapuku.
We haya,
Ah, mtoto nakupenda sana mtoto. Aniambie kipenzi.
nakupenda pia.
Aniambie mpenzi. Sogea kwanza.
Shughuli zako kaka akijua.
Wanao na uchungu wachimbe shimo wajifukie, kwa huku kupendwa kwangu vipi roho waumie. Niache nini mjilie vyangu mnayeumwa mjiue, kupendwa ndiyo huku.
Kupenda kuheshimiwa.
Ah, tatu chagua.
Shughuli zako. Kakangu akijua, we mwone tu mfupi, lakini atakuzibua.
Simba pamoja na ukali wake na bado ana wako. Sasa wewe unamhofia Mungu.
Sawa.
Kaka kwanza mfupi huwezi kunifanya chochote.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmani rahim.
عما يتساءلون
Amma yatasaalun
عن النبأ العظيم
anin naba'il azim
الذي
alladhi
هم فيه مختلفون.
hum Fihi mukhtalifun.
Hum fihi mukhtalifun.
Hum fihi
Mukhtalifun.
Mukhtalifun.
Mukhtalifun. Kuna nun hapa.
Mukhtalifu.
Nun sijaisikia hapo. Unajua kwenye Qur'ani unapoacha herufi moja tu tayari umeshabadilisha maana. Sawa? Alladhi
Alladhi
alladhi hum fihi mukhtalifun.
alladhi hum fihi Mukhtalifun.
Mashaallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash.
Mashaallah. Mashaallah. Hadi raha. Nyumba imetawala nuru ya Qur'an.
Alhamdulillah.
Mashaallah.
Ila yuko mwenyewe huyo. Mwenzie yuko wapi? Ingelikuwa ndo wasaa mzuri wa kukaa na mwenzake ili tusome Qur'an kwa pamoja.
Basi mimi najua yuko hapa.
Hapa tena?
Ametoka ndani nikajua yuko hapa.
Sasa ungemuona hapa.
Ametoka nje mara moja.
Na amesema alipoenda?
Hapana.
Subhanallah.
Amma yatasaalun.
Unajua nimepata dhambi mwezi huu mtukufu mpenzi wangu, japokuwa nimejua lakini tumepata dhambi.
Ina maana wewe mpaka leo hujui jinsi ya kutubu. Dhambi zipo na baada ya hapo tunatubu, tunasamehewa dhambi zetu. Toba zipo kwa ajili yetu.
Hata kama mpenzi wangu, lakini nimeenjoy.
Kweli. Ila kiukweli wewe ni fundi. Nimekuelewa kupita kiasi.
Kweli?
Yes.
Usijali mpenzi wangu.
Mimi natamani ulale hapa hapa.
Usijali mpenzi wangu. Yule fala yule, ipo siku moja nitamtafutia uongo mtakatifu. Alafu tutakuja tutalala wote mpenzi wangu, tutaenjoy sana.
Sana. Alafu kuna kitu nakishangaa. Yaani ilikuwaje kuwaje mtoto mzuri ukaolewa na mbavu kama yule?
Yaani najuta. Najuta.
Ila usijali kwa kuwa tuko pamoja.
Kweli?
Na mimi tutaenjoy zaidi na zaidi.
Mashaallah.
Taala.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Kaifa?
Biheri, alhamdulillah.
Awali ya yote napenda huo urafiki wenu. Na namuomba Mungu kila siku muendelee kuwa na urafiki huo huo. Hata kesho inshallah peponi nyie muwe marafiki wema. Pili, naombeni muendelee kuongeza juhudi katika masomo yenu. Someni kwa bidii ndugu zangu. Wanaume wapo. Dunia sasa wanaume wanataka wanawake waliosoma, wanawake wenye kazi zao. Kwa hiyo ongezeni bidii katika masomo yenu ndugu zangu.
Amin.
Basi inshallah, hongereni.
Haya, asante.
Mimi acha nielekee kazini inshallah.
Mwanangu, kuuliza si ujinga kutaka kujua.
Ndio mama.
Hivi una miaka mingapi?
Na miaka 26 mama.
Wifi, tafadhali. Hebu acha kumdanganya mkweo.
Kwani wifi unasema hivyo? Mimi sijamdanganya mama, nimemwambia ukweli na miaka 26.
Yaani wala usiogope mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Mimi wala sina neno. Je, kama mwanangu akachukua suna ya Mtume?
Hapana mama. Hiyo ndo miaka yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah. Leo naona familia imependeza.
Nafarijika sana mume wangu.
Hata mimi nafarijika. Mama, basi mimi ngoja nitoke na mwenzangu tukawasalimia ndugu jamaa na marafiki.
Haya, heri inshallah mwanangu.
Ah, inshallah.
Haya basi mama, mimi niwaache baadaye.
Haya inshallah.
Haya. Tutakuja mwakani inshallah.
Haya inshallah.
Mama nina miaka 25.
Mkavu. Hana hata tone la maji.
Nyinyi kuna watu wanajua kupika uongo. Kakangu anateseka.
Tetefya lile mamake mkubwa.
Yaani sura kavu, ile sura kavu imeendana na ule ushungi.
Yaani ni tetefya. Yaani unajua ni lile boga.
Au mnani atatoka baba?
Balaa juu ya balaa.
Hata kama starehe kwa kaka yetu, lakini maozi kwetu mndani atatoka, mndani atatoka. Na miaka 26 yake sijui 20 ngapi huko kwa vijana zake sijui.
Yaani yule kama sio 46 ni 50. Vile alivyo. Mkavu. 26.
Mume wangu huyo.
Sawa. Niambie mke wangu.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Mimi naona leo nitangulie kwenda tarawih.
Mbona mapema sana?
Ndio nataka niswaliisha kabisa, alafu ndo tarawih. Ila naona nimechoka, si unajua mwendo wangu mimi mume wangu.
Na utaenda na nini sasa?
Nitachukua bodaboda hapo nje.
Basi inshallah. Mimi bado nipo kidogo, namsubiria kaka kwa sababu hata hivyo kuna sehemu ilikuwa tupitie.
Sawa mume wangu.
Yeah. Asante. Kwa makini.
Sawa mume wangu.
Nashukuru kwa hichi ambacho umenipa leo. Ni zaidi ya siku zote.
Kweli.
Yes.
Mimi mwenyewe nimeenjoy.
We.
Yaani sitamani hata kwenda kwa ule mpuuzi.
Jamani, ila muda wa tarehe ushaisha saa hizi unajua. Kwa hiyo wewe nyumbani.
Mimi sitamani hata kuondoka bwana.
Ah. Baby, muda umeisha. Wewe nyumbani.
Sawa baby. Basi nisindikize mpenzi wangu.
Wewe nyumbani. Twende.
Shehe wangu, naona wewe umeshafika hapa.
Naam. Alhamdulillah. Ila kiukweli mimi bado siko sawa. Hivi ndugu wangu, nataka kuniambia kweli hujamuona wifi yako kabisa leo?
Sijamuona kabisa, maana tutakuwa na wachache sana tulioswali tarawih. Labda akaswali msikiti mwingine.
Shehe Islam, mimi naona vyema ungeenda kumwangalia. Pengine kama anavyosema kaswalia msikiti mwingine. Ukimwangalia umemkosa, basi utanipigia hata simu tukashirikiana mimi na wewe kumtafuta.
Ndugu yangu Bwana Omar. Yaani sijui niseme nini. Ila msikiti ambao tunaswali sisi ni huo Masjidi Tauba. Sifikirii kama anaweza kwenda msikiti mwingine. Ila ala kulli hali, wacha nifanye kama ulivyosema na pia nisiwacheleweshe.
Basi inshallah.
Chochote kile tutafahamishana inshallah.
Inshallah ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana.
Ah, inshallah.
Inshallah Allah awapeleke salama bwana.